Juu na expense. Oh. Na si mademu wengi watakubali kushare resources zao. Unapata dem, uko na hiyo biz, tuseme ni kijana mdogo, kuna biz ya mayai hapo nje ya club imeshika.
Wewe ningesonzo.
Pale kejani uko na big ass TV, ushamba mtaani, labda probably unaishi kwa bedsitter yako safi.
Shachukua kinanda.
Big ass OnlyFans bed hapo, si unajua.
Ya kuwafinya masaa mbaya.
Si ndio?
Eh,
Tray yako ya mayai inakuwa imejaa juu unapasua just akupeleke hiyo siku juu unajua siku pale ni unaelewa.
eh.
Sasa hiyo momentum inakukeep alive juu unajua kuna kitu na sasa unaleta umse pale kwa hiyo mention yako, anaanza kukwambia ati hapa tu tunafaa ku expand, sijui nafaa muingie sijui one bedroom juu amekuja, unaona sasa ana feel unamfeel, anaona vyombo pale nako anajua size yako.
Mm. Eh, na kwa juu ya kitanda ako bedroom.
Sasa alikuwa anapiga shughuli yake OnlyFans. Sasa bana, si ndio, anageuka vibaya wazimu, mimi nachiki vyombo.
Aona kiuka vibaya anaingia kitchen.
Sasa hataki hivyo, anataka akipiga shughuli yake pale, anaipiga kwenye bedroom. Na hutaki hivyo.
Eh.
Wewe hii bob tano imekuwa ikikupush, unaona? Nini yako ya mayai inakuleteaga kama ni nje ya club probably inakuletea dhao tatu dhao tano pale. Kuna pesa unaweka, labda kuna ka project mahali ocha. But sasa umeleta huyu msee, huyu msee anadai starehe.
Mm. Jana kulanga kwanza mayai tatu asubuhi.
Asubuhi unajua sasa wanafanyangaje? Ati wanapika breakfast.
Mm. Mm.
Anapiga nne. Ati mbili za youth, mbili ya umezoea junk food, unajua ni yake una save mafuta hata utaka mambo ya mafuta.
Ni mazoea moja.
Wewe kumekuwa ukilimit nini, umekuwa kijana mzuri.
Kidogo tuanze kula talo.
Umekuwa unajua unafanyangaje?
Ah.
Asubuhi unaamka, unarusha mayai, si unachiki ile maji yako ya kuoga. Unairusha ndani ya ile kettle. Inachemka pamoja na mayai.
Mm.
Unatoa breakfast na kofi yako unaiacha hapo, unaingia shower, unajirushia rushia maji, ndio unachukua shughuli yako na maji. Msupa amekaa na anadai ukiundisha shower. Na unajua vile shower imeweka kibonya uni. Na lazima ukusave FIFA masaa mbaya manze juu ni by bigger screen.
The biggest machine.
Biggest machine manze umesave umeweza kuweka hapo hata kama ni four yako manze umekuwa ukijibamba nayo Call of Duty nini pale GTA FIFA masaa mbaya.
Eh.
Alafu sasa maboys wamekuwa kikaa kajing. Unaambia tu msiteme ni ground. Wekeni kara nini? Dustbin kando yako uteme hapo tu ndogo ya dogo. Matawi unaweka hapo. Na wana cooperating, maboys ni watu wanaelewa. Kwanza wakikam wanakam na goodies manze, wanajua gaweni mtu kama mayai.
Na snacks.
Wanakam na snacks, wanakam na hey, wanakam na the necessities. Kama ni kajing pale wamekam hadi na kabag ka the good good manze, unanipata. Kwa hivyo bag yako bado umesunda pale chini ya kiti. Umepata ile moja ulikuwa umefunga.
Eh.
Ndio wamebisha, ndio wamebisha. Unaona? Wamekaa good boy mmoja pale anajuaga lazima mmaji.
Eh.
Wamekaa na kilo. Amekaa hadi na unga na sukuma na tools. Si inakuwa ni a good day. Mnaanza the days with munchies. Eh? Kwanza unawatishia kimoja kiako.
Eh.
Beshte yako pia anakutishia kija.
Kiake.
Kusurprise hivi pale kwa begi iko General Mickens tatu.
Mm.
It's gonna be a lit, lit, lit day. Sasa wewe umeingia kejani saa 9. Sawa.
Mm.
Ndio shughuli ni mnabonya.
Nimeanza.
General ya kwanza iko dhirikwa. Mariba zimeshika FIFA pale watu wamefi.
Mm.
Si mnakula. Bas. Pale keja yako inakuwaga ni keja best. Ni bed sitter bigi. Kuna hadi kaba.
Kabati. Mm. Kabati. Tikabati.
Kabalcony bro. Boy mmoja anadai aje ile kiti yangu ya plastic nipe.
Eh.
Stuli yake anapewa, mnaenda mnajichunja. Mnajikunja hapo nje ya kabalcony. Ndio keja isinuke mafua ka bado ni 6. Eh? Kajeng kanaanza. Mtu amekuja na muguka ya 600. Eh?
Na ni usiku.
Tiki. Weka tiki. Bado general haijaanguka ya kwanza. Ndio inaenda kula.
Mm. Kulala.
Mnawasha kijamu inamuka na pako ya fegi hapo inawashwa.
Mm.
Jini inaanza. Riba, riba, FIFA mpaka masaa mbaya. Unaona?
Mm.
Mnaingia ku ati maeria. Nasema maboys ni wajanja. Kanashikanga D5, watu wanapiga mswaki, mtu alibeba labda brush yake ama anatema safi. Anaingia maeria joishi mbali. Naenda kufanya mambo yake maeria. Kwa hivyo unaachwa kijani, it's been a good night. Super, hataki maboys wake. Ati privacy. Juu sana amezoeaga kuvaa zile vitu fupi fupi pale Yadis.
Ndio mambo yako yaendelee.
Na uko young, uko 21 manze. Sasa ameanza vitu gani? Inabidi mmekosa. Sasa
Si unampiga Excel kwanza.
si unajua ni lazima juu sasa. The best you can do
Mm.
ni mwambie kwanza atembelee moko.
Ajue how she's doing.
Hajakuwa akiongea na mkoro kwa while, enda mtembelee. Juu sasa unachikikuwa na msupa ni mara mob take advantage.
Mm.
So una do well kabisa kako kabla labda hiyo ya mayai iko.
Mm.
But so unajua juagi ile hustle yake wa viatu na madeni mtaani. Hiyo ndio kugumichiza chini. Juu umeshaona hiyo mayai ya kula sa.
Mm.
Juu hiyo mayai inaingiza daily vizuri na ile ingine ni long term ile. Makicks zinaenda pole pole. Haziendagi, huwezi pata tunauza pia tano kwa siku. Ngumu juu ile busy iko na kila mtu. But busy ya food hata kama iko na kila msee na umejistrategy umejiweka place fiti.
Lazima watu wadishi.
Lazima kwanza wase mlevi.
Mm.
Mlevi lazima waboy.
Na wa gym.
Ah, hapo.
Gym buddies.
Gym buddies unajua njaa inakuwa imewa slap dead. Sasa
Ah.
the best thing unaweza fanya kama youth ni ukuwe na hiyo a fling, a girlfriend, unaona, whereby anakam anaenda, mnatry kubuild hiyo kitu, unaona, probably by the time uko 27 29 yako, yeye alikuwa 18 ukiwa 22, unaona hiyo ni 5 year difference, si mbaya hiyo.
Na kama na. Mm.
At least unamwambiaga kitu anakusikia na yeah, si mbaya yes.
5 year. Unasema 5 ndo minimum.
At least hiyo, at least anaweza kusikiza. Unajua kuna about mtu anakuja hataki kuambiwa, wewe ni mtu mnatoshana, juu haelewi unamwambia nini, but 5 year difference anaelewa, as much as uko 30 uko 25, so there's still a lot he can take from you, unaona, wewe ni experienced, uko na experience hizo vitu anajua ni wewe umemfunza.
Mm. Unaona huyu fala. Anakubali uongo ya fala wake.
Wewe ni teacher, wewe ni teacher. Akikuwa na hivi hakunanga fala mwingine ka yeye.
Ah.
So the best thing unaweza do ni ku build up kitu na msee, kitu long term yenye mtaanza mbali. Yeye akam kama tu hiyo busy yako ya mayai, akwambie sawa,
Masaa ingine mimi ndo unaniacha hapo.
hata akwambie mambo mingi, hata hataki kuifanya, anakwambia juu unaona manzi unauza tu mayai na nini, si nikufungiange nikucha ni kununuliange unga na mafuta au kuoge unawashika masmocha nipikage machapati.
Mm.
Hiyo ni mtu sasa anaanza kuelewa uradi. Unaona? Sasa tena wewe ulikuwa unajua chapati haziwezi songa, lakini smoky utawashika vile kenye umefanya ni umeenda ukaleta ili nitangoje.
Smooth.
Ah, yeah, buns ama zinaitangwaje, hot dog.
Buns. Mm.
Ya hiyo sasa ndio unakogomewana sana.
Mm.
Lakini sasa smocha na msupa kwanza, labda mkono ni light ama na zinateleza deadly mbogi na unaweka, unaona?
Mm.
Ndio ni mtu anaelewa hii pesa yenye anataka kukula lazima itafu.
Si baby hippo.
Si baby hippo ameenda tu pale. Masaa ingine labda umwambie naenda tao, ajuagi shughuli yako ya tao ni gani.
Mm.
Ni lazima uende tao kwa mara kaa tatu kwa siku, kwa wiki. Unaona? Labda kuna mtu umeacha huko tao.
Mm.
Unaona?
Lazima utoke ukawashikanisha.
Lazima uende uangalie papers. Na labda wewe hajui ni mtu anakaaje.
Mm.
Unaona? Labda pia ni mtu wako mwingine.
Kwa mbali lakini.
Mabali naye, hiyo naye ni mabali sana, unaona?
Eh.
Na yeye ameshikilia hiyo shughuli. Unaenda lazima uangalie books. Na yeye akisikia umeenda tao anatulia anatulia kijani, busy yako inaendelea pale area.
Mm.
Hata kama ni akina Mike wamekushikilia, kina John. Hata kama watakula punch moja hapo safi, bado 45 yako lazima atakuweke.
Lakini mbona yeye asiachwe hapo?
Sasa unajua ni badi manze, utaki badi wako tena hapo pale anapigwa baridi masaa 9 usiku. Wewe ya mtu wako pia anahangaika. Unaambia aje? Mike, leo shughuli ni ya. Unajua pia mbogi yako lazima ikule manze, unajua. Zingine manze na lazima unapea mtu shift manze. Utakuangalia tu unatengeneza mamilioni hapo ndo unaonjeshi. Unambia Mike ni aje?
Mm.
Umepiga shughuli, si unajua shughuli yako ni bob. Ah, anakuambia sawa manze. Mike akipata thao yake ako best.
Ni kuzifinya tu.
Manze. Nataka ngapi mami?
Leo nani yako wapi? Leo mimi ndio niko.
Na usinisumbue.
Ah, ah, weka kwa till. Weka kwa till. Confirm? Kiongozi hataki mchezo. Leo kiongozi amesema mimi ndio niko shift.
Yeah.
Anakuambia hawezi wacha, huwezi wewe ukule ukule alafu yako sekule.
Eh. Na hakuna deni.
Wewe. Hakuna deni.
Ah, unakopa wapi?
Umekunywa vitu zako huko juu alafu unakuja kukopa Kirono. Uende ukope Kirono huko juu basi. Mambo yako hiyo. Eh. So ni all about kujipanga na kupata the right one. Msee atatuelewa manze, msee ata do the most as much as you doing the most. There's nothing like pesa yako.
Yaani fala anakubaliana na mjinga yako.
Actually, mimi there's nothing mimi sitai accept your shit. As much as wewe ni mwanaume, there's nothing like do ya dem ni ya dem, do ya chali ni ya chali.
Mm.
Juu
Mm.
kama mmeamua kuwa unit hivi kitu moja, ni kumaanisha risk.
Mm. Mm.
Hii ni kama risk. Wewe ulikuwa resourceful, wewe ulikuwa resourceful. Then tunafaa kubuild hii resource ikuwe kitu moja heavy, unaona?
Ikuwe all around.
Na as much as wasee hukuwa na vitu na sijui kwa nini watu huona tu tutaachana. Kuna kuga tu na hiyo watu wanafikiriaga tu mtatokana. Na ni uone ni juu ya vitu za kuzia do.
Na mbona
Na unafaa kupata msee mwenye priority ni kubuild hiyo a lifetime of legacy. Mtakuwa na hizi vitu zote, yes, but hiyo lifetime yenu, familia yako yenye umebuild, inafaa kuwa ni kitu yenye inaweza ongelelewa mahali na sasa mwenyewe, ule mzee alistep na hakuna ndururu yake yupotea, bado watoto wake wanakula, watoto wa watoto wake wanadishi. Juu mara mob mnaanza kitu na msee inakuwa big, then juu mlijiekea vile mmekuwa mkirun vitu, watoto wanakujaga kazi yao ni kubonya, badala mwa involve kwa family business.
kila msee anajisikia ndiye anafaa kuwa na
Juu as much as watakuwa na career zao, mnafaa kuweza kumanage hizi vitu mkiziwachi.
mm.
Juu sasa huwezi kuwa umebuild kitu yote uko chini, ati mtu aende aipiganishe na huko nje. Unachukua kitu, build kitu na msee yenye itakuwa ni vile tu nasikianga tu hawa watu wako na kitu. Sasa haiwezi potea, haiwezi,
Haiwezi aje.
haiwezi lost. Mara mob wale hupoteza ni wenye familia zao hazikuwa linked to hiyo do, like hawaku involve families zao. Juwezi kosa kweli, then mbona unaijenga? Jua utaishi milele, lakini ukiinvolve mbogi yako, hata kama ulizalisha mafiat, wataishiki kujua bila hii shughuli siwezi pull through.
Mm. Mm.
Ni all about pia vile una parent watu wako. So lazima upate msee mwenye ako rada. Pata hapo badi mtoto wako atasere sere deadly deadly, watu watakuwa wanashangaa, yaani mzee aliunda hizi vitu zote watu waone.
Lakini
Kama ni makiplo zirenovatiwa, so na unafaa kuwa na mtu at least msee anaelewa, hata kama tuna sere tunafaa kuzimanage. Tu hapo una sere tu unaonekanaga tu ni kuflex na flex ni shughuli ya kama una flex unafaa kuflex kitu manager. Good. Basi hata kuflex hiyo ndio kitu moja na saa hii wasi wakiget over social media na watu wa get focused na kufanya the right things.
mm.
Social media inafaa kuwa kama marketing platform ya shughuli yako, haifai kuwa as a lifestyle. Sema chukulia bila TikTok, bila Instagram, jo utadedi. Yani utasurvive vile tu wewe unafaa uitumie. Ukiangalia wase wengi sahii wenye wana make it na social media, kuna kitu anaendeleza. Uko tu hapo unamcheki, lakini kuna biza anatembeza hapo ndio ako yako. Uko tu hapo unapost hapo ati mzinga ya captain kwa stories.
Mm. Nili watu tu wako na biz za ndani.
Lazima uendeleze kitu, otherwise ikikuwa ni a lifestyle utatry ku keep up na vitu unaona.
Mm. Mm.
Unaona? Juu ni kenye una feed mind yako. Juu unajua utaona msee amepost Mattel. Na wewe pia juu uko sherehe mahali upost Tusker cider za. Sasa za nini?
Mbona upost Tusker Cider na kwanza wewe ni chama? Na kama unapost, kama unapost basi unapostia tu kitu yenye wazee ni worth kupost. Plus, it is not that necessary. There's this competition ya kutry kuprove that I am really good. Hakuna anga mzee anajali by the way. Nafikanga mahali unafika.
Kutry kuprove I'm living the best life.
Hakuna. Nobody really cares. Imagine tuko about 8 billion people. Hata ukakuwa big superstar. Bado unawaji kuna wasee hawajui Cristiano.
Na wako.
Millions.
Na labda mtaani kwao wako na star, wao ndo wanatambua.
Kwani wewe huyo hata hiyo vokalini kwa hata hajui. Yeah? So it's not about utajulikana tu in the millions, probably in one billions kidogo, but not everybody will get to know and recognize you. So it's not about how many people know and recognize you. It's about what you do, the causes you apply. Because as much as tuko kwa nchi
By the way, unajua juzi nilikuwa nafikiria, unacheki kama venye ma DJ wanakuwa wengi. So na imagine obviously kuna wale wakali lazima watakam.
wako,
So utakuta huo msee ni kaa kila area iko na DJ wao. Sitakunga ni kama ile area yenye umetoka, ile area yenye nakutoa.
si ndio?
Juu hao ndo area, hao ndo wasee wenye wanakujua, hao ndo wasee unabamba.
Juu sasa lazima ukuwe extra. Sasa kwanza story ya arts, utaona watu watarudi shule. Sasa art inaendelea kuwa creative, kuwa diverse.
Na AI.
Na sasa ujue AI wachana, AI ni AI, art ni art, art ni different. Art ya AI ni so AI, as in ni si kitu ya ku
Si ile itakukapcha kaa kitu yenye msee amefanya.
si kitu inaweza kuzubaisha ushindwe what, yani bana, hiyo ni some tech tu, but kuna vitu specific sports, arts, juu sa hizo ndio vitu mingi sana vijana wana focus on sana, kukuwa football star, basketball star, hizi sports zote, hata kama ni kukimbia, kuwa tu star wa sport fulani, na arts, mziki, hizi podcast, nini, everything.
Huyu msee alikuwa anafikiria nini?
Hizo ndio vitu zina stand out saa hii, lakini bila akili inaweza kutupa hapo extra kidogo, utakuwa tu on the same level na everybody else. So lazima ushikane na wasee wenye wanaweza kuchallenge, wanaweza challenge na kufanya vitu different. In the end of the day, life inaendelea kuwa complicated, vitu zinaendelea kuwa complex. Kama vile umesema AI saa hii, vitu mob sana zina happen. Kasa ukitaka kuresearch unaenda tu unaambia huyo ChatGPT akwambie shughuli fulani, anakuambia riba na unapata content.
Eh, siku hizi huo ndio anakatia manzi, si wewe.
Eh, si wewe.
Na anaingia box.
Na anamuoka hadi area. Sasa
Ah.
ni lazima tu ukue pia wewe uaccept ku go with the times, ku evolve, kujichallenge, ukuwe part of us wana make change in whatever game you are in. Kama uko in the media, kuwa mse mwenye anaongelea facts zenye zitarelate na wasee wa impact your change through wewe. So unapata ni sawa unaweza ongea kitu but msee aende ifanye. So hizo ndio vitu zina matter. Otherwise the little things, kulive life. Kama kijana, kwanza especially hiyo story ya vijana, usipa wasiwashtue, usipa ni wengi, mademu wako wengi.
Unasema 2030 tutakuwa na wanne wanne.
Sasa hiyo unaweza kuwa na wanne.
Well, you have nothing. Bare minimum.
Yeah, minimum. Wanakulisha kwanza. Juu wanahitaji what you hawa hawana. Hawezi jizalisha, hawezi fanya hizi vitu. Hawezi. Ni sawa wako na hizi ma toys zote. But hakuna kitu poa ka physical contact.
Ya msee.
Ah, mwanamke ukilalia wewe unasikianga tu yani.
Ya onyi.
Yaani huyu mtu aliumbwa tu akuage tu hii ndio shughuli. Eh?
Juu ni amazing manze. Eh? Sana feel too different manze. Na ni juu ni good feeling kufeel au for hiyo ni nini?
Eh.
Hiyo for the hiyo release, kurelease hiyo tension. Kuko na hizo toys ni about hiyo kurelease tu. But for your physical contact ni so much, ni different man.
So kwa eh.
Hata wao wanaweza kuambia. As much as na hizo vitu.
Lakini sisi unajua saa tu.
Hata kama unaenda hapo 2 minutes, ah, bado manze hiyo itakuwa yani na uko umedo the most.
Mm. Umejituma ile mbaya.
Hata akijiendeleza na hiyo kurelease baadaye, bora hiyo uko hapo akifanya hizo vitu zake, uko tu sawa. Juu hata watake kusema aje ati hawahitaji machali, sisi ndio the most important thing kwa hii dunia.
Eh. Walai.
Walai. Kwa chali unafaa kuwa unaamka hivi una thank the most high.
Mm. Ukikula kimoja.
Unaamka unakanyanga kubwa, yaani watu wakitembea unauliza mbona why you not confident maji? Juu buda wewe ni special brand. Kwa chali ni blessing.
Mm.
Mm? Wewe ni one in a million. Literally, juu wewe ni bas exactly.
Endangered species.
Endangered species. Sisi wataanza kutu preserve buda.
Ka white elephant.
Si ndio? Sasa kwa youth ni na kwa youth mwenye ni healthy tu, eh?
Eh. Mm.
Unakula fiti. Yaani wewe uko na chances za kutoa another young man.
Napiga. Mm.
That is amazing. Amazing. Totally amazing. Juu utakuwa umebless the world.
Na another one like you.
Another one like
Photocopy yako.
you. Young man. So respect being a young man. Watu wasijistress. Life ni steps man. Huwezi kuwa uko 19 na uko na millions. Beshte yako uko nazo juu alifanya kenye alifanya, si wewe ulifanya. So wait for your turn, itakam. Utaishi maisha unataka kuishi. So historia ya ati manze watu wanapata pressure. Lazima but ni poa ikuwe, but tena isikuwe ati hiyo ndio inakuderail. Ati sasa manze unaanza kuworry too much. Iko yeye unafeel hiyo pressure, wasana kafunga siku hizi, mimi bado nashikisha man. Inafaa kuwa hiyo pressure inafaa kuwa, but tena isikue isiku drain, kuwe ni motivation, kuwe unajua sawa nashikisha but kesho nafaa nichangamke man.
Mm.
Nianze kutafuta shughuli nitadu.
Nijue venye nitajipanga.
Mtu ni mob mtu anaweza do. Especially in a world sahii yenye ina involve everything. Everything is involved sahii. Tech, business, ni. Sahii hakuna kitu ya mtu.
Sasa unaweza ambia yanga yu ni.
Eh? Ayana mi.
Eh.
Ay, ningejiambia manze tu ni invest mapema. Actually hiyo tu. Singe like focus on your worry about what the world thinks na kupiga sherehe na nini. Hiyo ndio nilikuwa na bado nilikuwa nashika. Ninge invest, ningekuwa na kama hizo siku ningejua, ningekuwa na wase wangu wa trolley tao wase ka 16.
Mm. Mama ya wanazifinya mbaya.
Wanazipiganisha deadly. As in hizo ndio vitu ningejua
Oh, hiyo time ndio hiyo biashara ilikuwa ina catch.
ndio ilikuwa actually ndio wasee sasa walianza msee anauzaga mayai na unapata msee amekafunga.
Na nitao.
Tao. So ninge invest, ninge do business kitambo. But doesn't matter. Sahii bado niko alive. I'm not still that old. Si mbaya, bado mimi si mbaya.
Lakini unajua kitambo hao wa mayai walikuwa wananichanganyisha. Unacheki ile design ulikuwa unaangalia hiyo trolley. Unapigia hesabu hizo vitu zote ziko hapo ndani na haziwezi fika thao 3. Kumbe si za huyo msee, ni za msee mmoja amepeana kwingine na kwingine na kwingine.
Si ndio? Yeye akomboka.
Sasa mimi nilikuwa naona hiyo mboka ni ya ufala sababu unaangalia huyo msee na unaangalia hii iko hapa. Unashangaa ndio imekuwa tao siku mzima ukingoja.
Huyu ni msee una kwani mbogia wacha mkimpea punch na siko ubaya but si uanza mahali.
Mm.
So unapata unalipwa punch hiyo kuuza hiyo trolley ama so sita.
Mm.
Msee anaishi ghetto.
Mm.
Fare ni 20 30. Sawa?
Zamzam.
Siaka, sawa? Huyu msee punch daily.
Eh.
So this is 15,000 a month.
Mm.
Na umpei punch daily. Kwa sasa unamkaza unamwambia hii pesa utakuwa unapata mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi itakuwa tricky.
Unaweza bado kuna watu wanaifanyanga hivyo usikii.
Mm.
Walai.
Afadhali mlinge punch yake je.
Na bado kuna watu wanajenga basi unajenga hiyo punch. Hata tumbudget hiyo punch. Anaingia ghetto.
Mm.
Ujue ni so 30 ishakulika.
Mm.
Bado kuna so ina.
Forchuani.
Si ndio anasema si ametoa so akona so ine.
Mm. Ofair.
So akona so ine ameweka kando. Anaingia area ni siku za uhuru. Unga nusu ilikuwa chwani. Si ndio?
Mm.
Unachukua. Pale ghetto unaipata na 40.
Jikoni imetolewa backdoor.
Si unajua. Mama kuna yenye tu imetoka area ingine vile. Sasa unajua bora ukule.
Aimela. Eh,
Anachukua unga yake.
eh.
Haya, kwa so amebakisha 30.
Mm.
Sawa. Mayai siku za uhuru ilikuwa shilingi 7.
Shilingi 7.
Ghetto unaipata na fa. Ai. Chukua mbili.
Hizo ni mbili.
Chukua mbili. Ghetto ni ile mtaa. Pata sukuma ya 10.
Eh, unakula mpaka kesho kutwa.
Sawa. Sukuma ya 10 anachonge anatosha ile pepe bag ndogo.
Eh,
Anasu kitunguu na nyanya ya 10. Kama umetoka tao na ameweza kuingia area na sapa.
eh. Ni 7.
Sasa anaingia anapiga shughuli yake. Bado kuna so nne. So nne ana save so tatu.
Ah, akona so tatu.
Kwa nini?
Si ametoa ile so ya food. Hiyo ya chua, hiyo chwani ya unga.
Zi zi kia punch, si ndio?
Si alikuwa na punch. Atoe fare.
30. 30 fair.
Si fare. Oh, wewe ulisema fare ya kukuja.
Ni kwenda mtaani.
Si mimi kwa dhani ya kukuja na kuenda.
Ah, wewe ule huyu mtu amejipanga. Anajua kupiga hesabu. Wewe unasikia ameshaingia area na kuna saba. Na hajaguza soi.
Oh. Mimi sasa nasema umetoa so ati ya fare ya kuenda na kurudi.
Si mlevi. Kijana amejituma. Ameshika hivi singo yake mahali huko ndani 44. Sawa?
Ameambiwa na mama Nairobi ni kubaya.
Eh,
Mm.
ana save so tatu. Equity wamemwekea hii pesa, ama mahali anaweka.
Mshwari.
Basi, sunda tu so tatu. Tumianga kabambe, anajua ni ghetto. Hawajai muona na kejani ako na speaker na kitanda na gas.
Anajua ni Badlands. Mm.
Hata wakaiba hizi sikio uchungu sana. Ni mtu ana recover.
Mm.
Kwanza ujanja hadi imempata ni siku za koko ameshika koko. Mm.
Lakini koko ilikuwa expe bado.
Koko koko ni chill.
Expe.
Koko ni expert.
Hiyo kitu inakula hiyo mafuta kaa nini.
Walai.
Mbaya. Afadhali gas.
Haya, kuna gas.
Sema tu huko ghetto kuna depot ya gas.
Basi, anaifinyanga na so sita. Sasa huyu msee amesave, hata tuseme amesave 2 chwani, si ndio?
Mm.
250 amebakisha 150.
Mm.
Sawa? Amebonya, amesunda rege. Amekauka. Naga mambo mengi. Asubuhi anaamka mapema, anapiga shawa, baki anakuga na beseni moja ya vyombo na ya kuoga na mtungi ile mbili za yellow.
Ya kuoga. Mm.
Chota maji anajijua.
Anajua
Anaga hata msupa, hataka hata wasupa anaonaga kwa club huko eh.
aogangi kaa bata.
Sasa youth amesave tuchwani, anaingia town na wancho asubuhi, si ni mapema.
Mm. Mm.
Asubuhi bado anatumia 30 mbao. Lakini juu ni mjanja haingii town kukula. Oh. Anatoka hapo asubuhi anaingia hapo kwa mama. Nini? Anapiganisha mandazi za 30, hizo ni 2.5 na chai ya 10.
Na maharagwe kwa umbali.
Bas na maharagwe. Chwani yake inaishia, hiyo anakuwaga ameamua ni breakfast.
Mm.
Inaishia naingia town. Kuna so bado. Ah, huyu ni mtu ako na so anaweza tumia.
Mm.
Anakata fare 30. Amebakisha 70. 70 anasunda chwani mbao anaishikilia hii. In case of anything nisikie kukula njugu. Snacks. Anaenda anachukua troli yake.
Mm.
Anasukuma tu dogo dogo na station pale na station. Siku inaanza tena. Lazima ziishe. Watu wamemzoea. Bado ako na do. Anaweza tumia ka lunch.
Mm.
Anacheza chini, anainama. Anapiga mayai moja hapo.
No, tena nilisikia wase wanafanyangaje, bisi ikianza kushika. Si unaona umemwachia station tao.
Mm.
Sasa yeye akiingia asubuhi atakuwa anaingia na tray yake jamu ya mayai.
Mm. Ala.
Masazi ameona amewagongea na rusha zake tano.
Ah, si ndio. Si hivyo ndio anapata shughuli.
Anagonga zinaingia na shida kwa pori.
Anaanza kupata ujanja. Kidogo kidogo akujiangi troli. Stations ulimwachia.
Sasa ndo unajulikana siku hizi. Huwezi mtoa hapo pale Mbogi shamzoea design hadi duka ikaleta ngori.
Mm. Wanakuchuja.
Wanakuvuruga. Sasa amejishikia spot. Ndio ndio nakafunga. Mzee aishi ghetto, lakini bado uchukua Zamzam.
Eh.
Aishi Roysa. Bambuli wapo rotation. Juu bado lazima cut the cost manze.
Oh, sasa ashaanza kutafuta ladies sasa.
Sasa ladies wameshaanza watu kwanza.
Kumnotice.
Eh, KU.
Eh.
So life hata inaangalia ni ile tu actually ni ujue tu nini unataka.
Mm.
Ukishajua nini unataka, utachase. Pole pole tu. Actually ukipata tu kitu moja yenye unaweza chase ni unachukua na unasonga nayo.
Wewe unaonanga ni kama sasa wana nini sana. Wana harden life sana kuliko vile inafaa kuwa.
Jua sasa utafuta kila mahali. Hiyo ndio kitu moja hiyo haribia wasee. Especially in business.
Mm.
Kuwa tuna kitu moja yenye unauza, hiyo moja. From hiyo moja ikishakuwa utaweza kuinvest na vitu twingi, lakini lazima uanze na kitu moja. Hiyo tu ndio inaweza kusaidia. Juu utaweza kufocus na business ama anything ni about focus. Hadi kazi. Ukitafuta kazi, tafuta hiyo kazi unaelewa.
Mm.
Usitafute kazi kila mahali. Kama ni kazi ya kadere, we tafuta kazi ya kadere. Itakaa. Na ile siku itakaa mishikilia. Eh. Juu hiyo ndio kitu unaelewa. Na hiyo from hiyo kwa kadere, si mshahara iko kidogo kidogo ushake ya mama duka yake hapa, ama shughuli yako ishaanza kusonga.
Ndio utapata ujanja ingine hapo. Mm.
So kama kwanza mimi hao madere wa nini? Wakadere wa wanaitwaje?
Mm.
Unapata wewe ni dere wa kitu kama hata si trailer.
Trailer. Mm.
Hizi kampuni za mikate.
Mm.
Unakaa tu hivi bro. Wewe ni kadere. Umeshikanga tu wings yako. Una save, una save. Labda loan imeanza kukuambia oh, hapo unaweza fanya chukua loan. Nachukua kwa business. Hii maisha ni kurisk bro. Mtu asiwahi kuambia ati usifanye kitu. Risk. In the end of the day wewe ukikafunga.
Abaki akistuka wa.
Anamwambia hapo guy, nilikuwa mwambia upstairs hakunanga. Risk. Chukua loan. Basi ni kadere.
Mm.
Si unaambiwa mzigo wako iende wapi? Unaambia niongezeni mzigo wangu ya duka. Unawajenga, unajenga kampuni. Unafungua dipo ya mikate. Mkate sasa ni 65.
Mm.
Unafanya na 60. Kula 5 bob. Lakini na hiyo 5 bob utaikosa kula.
Unashika mbaya.
Wote wote unajuanga pale haya. Kazi unawashika mama anakwambia, "Wewe umeweka ya mkate." Hey, hata mimi nitachukua loan ya chama. Na wewe unapata ni mama mjanja na sunda hapo ya maziwa. Msai maziwa ni chwani.
55
Eh, unawashika na chwani.
ama 45.
Eh. Ah, si unachukua na 45.
Mm.
Kula hiyo 5. Ushike na chwani. Sikule 10. Chana hiyo 10. Mtu anakujia hapo breakfast na ngat.
Na inajaa.
Na inajaa. What else do you need? Na hizo 5 bob mnaziokota back to back.
Mm.
Kidogo kidogo wewe busy na shika.
Lakini sasa unajua huyo sasa ni ule mama mwenye. Ni ule mama mwenye ako na akili, unacheki.
Si amekoga ki anajuaga chama lazima aekele kitu.
Sasa unajua kulikuwa na mwingine alikuwa bado tu wa lori hivyo. Sasa naye alikuwa akijipea shughuli naye pia mama anajipea shughuli.
Ah, hapana. Inafaa. Mtu wako anafaa yaani ndio maana wanasemanga ukishika msee mshike na mkuwe na an understanding yani.
Mm.
Desires na hizi vitu zote ziko. But you have to come down to an agreement yenye manze yo kunafaa kuwa na kitu tuna chase. Unaona?
Mm.
Juu as much as unaweza taka kuna desires za msee huwezi control. Unaona? So unacheza tu chini, una do your thing na but kuna goal mnaendeleza. Unaona?
Mm.
There's a goal you are carrying forward. Hiyo tu ndio inaweza wasaidia. Unless ukiwa tu na msee hapo hakuna kitu anamsaidianga na anangojaga tu ulete nyama. Utanonea kwako. Lazima ukue.
So unasema saa hii lazima kila mtu alete shit yake kwa table.
Lazima. Juu dunia tuko.
Mm.
Kwanza kitu ya kwanza jobs nini the inflation, there are a lot of things that are happening. So lazima tusaidiane. Na hiyo kusaidiana ndio italeta about hata hiyo kuweza kusaidiana na kujibamba. Juu as much as unataka kusaidiana lazima pia mjibambe.
So hii kusaidiana itasaidiana hata nyinyi saa ingine. Hata yeye anaweza potea aende apige shughuli na mabeshte wake. Na pia uende upige shughuli yako na mabeshte wako. Saa ingine pia mnaenda pamoja.
Mm.
In the end of the day, vitu ni mob watu wanataka kufanya, but kukuwa na hiyo kitu ya kufanya hizi vitu ndio hapo.
Mm.
So lazima mtafute.
Sasa unajua shida sasa ni hii. Tafuta tumeachiwa. Sasa unajua akishaonyeshwa keys za V8 hivi.
Ah, na hiyo ndio sasa.
Anakwambia wewe fala acha atafute peke yake.
Akitaka kustep unamwambia acha aende. There's nothing you can do. Nimekwambia desires ziko.
Mm.
But commitment na hizi vitu zingine zenye zinahitajika kukuwa na msee ndio zinafaa kudrive, si desires. As in, kuna vitu mungu sana unaweza taka kufanya na usifanye. Na hata ukizifanya hazitakuwa zimesatisfy anything, zitakuwa tu ni juu ulikuwa unataka, si juu ulikuwa unahitaji. So mtu anafanya zile vitu anahitaji. Hizo za kutaka unaweza fanya once in a while. Hii ni life. The end of the day lazima ujaribu. But tena isikuwe ati hiyo ndio goal.
Mm.
Ma zile vitu unataka ndio zinakuongoza.
Ati unatafutia uende ukafanya hiyo. Mm.
Ati sasa zile vitu unataka ndio zinakuongoza rather than zile vitu unahitaji.
Lakini sasa unajua si wote tuna life inasonga sababu ya vitu tunataka.
Na hazifai kukosa.
Mm.
Lazima utake vitu. Lakini zile vitu unahitaji ndio muhimu. Unahitaji kiatu kuliko vile unahitaji kuingia area upige sherehe.
Unaweza piga sherehe inatoshana na wewe yani.
Sasa hata kwa hiyo 25 hata ukikunywa tuseme hata 35, si ndio? Ushike kiatu ya 35, uta feel proud kuliko uende ukunywe hiyo 3500. Unaona? Kesho ukivaa hiyo kiatu watu watakuwa wanaona ni kama huyu mtu anapiga, huyu ni mtu anapiga sherehe. Na ni wewe kujipa.
Wewe kujipanga.
Sasa lazima si ndio hiyo sasa.
Hata ukitokea unakaa unaenda hiyo sherehe.
Lazima unajitambua kwanza. That is the first thing you do. Then hizo vitu zingine zinakaa. Ujipange. Au sio? It is what it is, man.
Ah, yeah.
Kati episode.